Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 9, somo lisemalo Wingu na Moto. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Alitandaza wingu liwe funiko na moto utoe nuru usiku. Zaburi 105 mstari wa 39. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru. Bendera ya kiongozi wao asiyeonekana ilikuwa pamoja nao daima. Mchana wingu hili liliongoza safari zao, au lilienea kama mwamvuli juu ya jeshi. Lilitumika kama ulinzi kutokana na joto kali, na kwa ubaridi na unyevu wake lilitoa kuburudika kunakopendeza katika jangwa lenye joto, lenye kiu. Usiku likawa nguzo ya moto, likiangaza kambi yao na kuwahakikishia daima uwepo wa Mungu. Katika mojawapo ya haya nzuri mno na za kufariji kabisa za unabii wa Isaya, rejeleo limefanywa juu ya nguzo ya wingu na ya moto kuwakilisha utunzaji wa Mungu kwa watu wake katika pambano la mwisho na nguvu za uovu. Tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake, Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku. Kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara. Kisha kutakuwa na hema kuwa uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya hari, na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua. Isaya 4 mstari wa 5 na 6. Katika wakati wa jaribio lililo mbele yetu, ahadi ya Mungu ya usalama itawekwa juu ya wale ambao wamelishika neno la subira yake. Kristo atawaambia waaminifu wake, Njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Isaya 26 mstari wa 20. Simba wa Yuda, wa kuogofya sana kwa wanaokataa neema yake, atakuwa ni mwanakondoo wa Mungu kwa watiifu na waaminifu. Nguzo ya wingu ambayo inatamka ghadhabu na hofu kwa mvunja sheria za Mungu ni nuru na rehema na ukombozi kwa wale ambao wamezishika amri zake. Mkono ule wenye nguvu ya kuwapiga waasi utakuwa na nguvu ya kuwaokoa waaminifu. Kila mwaminifu hakika atakusanywa. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao Watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Mathayo 24 mstari wa 31. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Wingu na Moto. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Tunaomba tulifanyie kazi somo hili katika maisha yetu. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie